Okay, what's up, Rosa Ree?
Poa.
Kwanza nakupenda sana, napenda outfit yako, lakini pia your music, yani kila siku nikisikiza zile mstari yako nasema, ah, mwanamke sana ananiinspire sana.
Asante sana. You have nice hair.
Thank you. Okay. Kwanza wakati Christian Bella anakupigia simu nataka nifanye ngoma na wewe, kitu gani ambacho kimekuingia kichwani?
First of all, alisema kwenye interview, nikaona clip zikiwa zinasambaa kwamba Christian Bella amesema kwamba msanii ambaye anatamani kufanya naye kazi Tanzania ni Rosa Ree. Ni kitu ambacho kilinifurahisha sana kwa sababu amekuwepo kwenye game for a long time. Mimi mwenyewe ni shabiki mkubwa wa kazi zake, lakini besides that ni mtu ambaye watu wengi we look up to him, kwa sababu amekuwepo for a long time, anajua mambo mengi, kuna a lot ambayo anayo kwenye experience wise. Kwa hiyo nilifurahi sana kuona tu ile interview, nilifurahi sana. Afterwards akanicheki DM, akaniambia kwamba anataka tufanye kazi. After that tukachekiana na tukaweza kufanya kazi. So yeah, it's been a good journey.
Okay. Nimeona interview yako kwenye XXL.
Yeah.
Umezungumzia kuhusiana na mapenzi kwamba na wewe pia ni mmoja kati ambao ulishawahi kuumizwaga. Unajua ni kitu kigumu kwa mtu the way muonekano wako na game ambao unafanya, ni mtu ambaye unaonekana mwanamke mgumu mwenye roho ngumu. Sasa situation kama hiyo inakukuta, unaweza ukaelezea kidogo experience yake?
Unajua watu wakiona maybe hip hop au unafanya hip hop wanakuwa wanahisi kama ni hip hop ni ugumu, hip hop ni kukosa hisia. No, hip hop ni realness, reality ya maisha, na pale ambapo uko real, wewe ni mwanadamu, umeelewa? Mi pia nina moyo ambao ni nyama pia, so ina maana kwamba nina uwezo wa kuzungumza hisia zangu pale ambapo ninaumia au kuna kitu kimetokea au nini. Wewe ndio umenipa lawama mpaka najibu haya maswali, sijui mapenzi. So ni kitu ambacho watu wengi kwenye hip hop hawaamini au hawaoni kama ni possible au kinawezekana, lakini kipo. Na besides that pia mimi ni mtu ambaye ni emotional sana, na ndo maana hata kwenye mziki wangu umejaa emotions sana. Pale ambapo nina raha utajua, pale ambapo nimemind utajua. So hiyo ndio hip hop kiukweli, sio kwamba hip hop ni watu ambao wana mioyo ya mawe, hapana.
Napenda kufahamu the first time unaanza huu muziki, hii game ya hip hop, kuna kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye sasa hivi una jina kubwa, umeweka image ya watu ambao kutamani kuwa kama wewe, lakini the first time unaanza ilikuwaje journey yako?
First time naanza niliambiwa siwezi kufanya hip hop na watu kibao sana. Watu wengi waliniambia, mpaka watu wengine ambao nilikuwa na wa trust sana, watu ambao nilikuwa na opinion zao zilikuwa zina maana kubwa kwangu, lakini sikuacha kwamba hii nikatishe tamaa. Pale ambapo unaanza una ndoto, watu wanaionaga kama ni mchezo mchezo. Labda wewe ungeenda kwa ndugu yako umwambie mimi nataka niwe presenter, niwe nashika mic nini, unajua angekuchukulia kama ah, mbona unatania hivi, unaweza ukalipwa kwa ajira hiyo. Hiyo inaweza ikawa ajira. Lakini ndio hivyo, ndoto watu wanachukuliaga kama mchezo mchezo, lakini pale ikija kuanza kuonekana kwamba inawezekana, ndio wanaanza kusupport more, wanaanza kuonyesha kwamba okay, kumbe it's possible. So ni kitu ambacho hata watu ambao wananisikiliza, kama kuna mtu ambaye ana ndoto na ameonyeshwa labda kama hawezi au kuna watu wamejaribu kumkatisha tamaa, asichukulie kama ndio inapunguza uwezo wake. Aichukulie kama ni mojawapo ya changamoto za kuweza kumkuza na kumfanya awe mgumu zaidi, kwa sababu pale ambapo unafanya kazi zako lazima uwe na ujasiri na ugumu katika kupush.
Let's go kwenye your fashion styling, lakini hasa kwenye lipstick yako. Mara nyingi nakuonaga unapaka dark lipsticks.
Yes.
Ni ku represent hip hop ama game ama ni wewe mwenyewe umependa tu kwamba na feel?
Na maana watu wote wa kwenye hip hop wanapaka black lipstick. I didn't know that.
No, dark.
Watu wote kwenye hip hop.
Wengi wengi.
Really?
Yes.
Nani hata wanaume?
Cardi B namuona, naongelea kwa upande wa wanawake.
Hata Okay, basically mimi being like this, this is just me.
Naongelea.
Mimi fashion au muonekano wangu ndio ni mimi. Naweza nikaamka kesho nikaamua kuwa soft. Kesho kutwa nikaamua kuwa rough. Leo nikaamua, yani it's just the mood. Yeah.
Okay, your role model.
Kwa kweli mimi I don't put role models kama wanadamu.
Kwa sababu I believe kwamba wanadamu, unajua, most of the time tunakuwaga tunakosea, sometimes tunakuwaga unajua tuna ubinadamu. But then hiyo ni when it comes to my music, lakini role model wangu wa maisha ni mama yangu.
Okay.
Yes.
Thank you very much.
Thank you.